Isma, umeniua kwa tamaa zako ili upate utajiri. Ona sasa maisha unayoishi. Hujui kama thamani ya mzazi ni ngumu. Yaani nakuhakikishia utateseka sana mpaka unaingia kaburini na utajiri hutopata.
Wewe unafuata nini huku?
Sikiza Momo. Mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu mwanangu yani. Mimi mauzauza kila siku yananitokea afu sielewi ujue. Wewe mwanangu, wewe umenizunguka wewe. Kwa sababu haiwezekani wewe ufanikiwe afu mimi nisifanikiwe wakati tulienda kwa mganga mmoja. Wewe toka umenizunguka wewe hapo wewe. Mimi mamangu kila siku ananitokea mwanangu, kila siku ananitokea, kila siku ananitokea mama. Afu mimi naona kama wewe ndio chanzo mwanangu yani.
Ulichokosea wewe ni masharti, hamna kitu kingine. Tumeenda pale kwa mganga, kila mmoja kaongea kitu cha kwake anachotaka. Tulichokuwa tunakitaka ni pesa, hamna kingine zaidi ya hicho. Wewe umefika zako hapo, ulichokifanya na kijua mwenyewe kwenye masharti yako. Mbona mimi unaona mimi niko hivi? Mimi sifanani na wewe kabisa. Isma, mimi hapa mtaani sana kuona kama jambazi. Sikiza Isma, mimi sio rafiki yako kabisa yani. Tafuta level yako nyingine. Huwezi kuwa na Momo Zedoni kama mimi afu kama rafiki yako hivi. Unanitia aibu. Mimi nawe nakaa wapi? Mimi nakaa sehemu nzuri, sehemu za kujidai, sehemu location nzuri na kula upepo mzuri. Wewe sasa sio kukaa hapa kwanza sikiliza. Oya, mimi nalindwa hapa, si umeshaelewa?
Momo.
Nyoka.
Momo. Kwa hiyo unanitambia. Mimi nimekuja kwako kukuelezea shida zangu. Kwamba naona mauzauza afu mwanangu wewe umefanikiwa mimi sijafanikiwa. Lakini naona kama unanitambia. Unanifukuza kwako. Mwanangu. Momo. Momo.
Isma, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Unashtuka nini? Wewe si ndio ulioniua na kuacha nafsi yangu inatapatapa. Ona sasa, hata mwenzio mlioshauriana ujinga muende kwa mganga amekukimbia. Utaendelea kupata tabu sana mpaka utakapoingia kaburini. Kwa heshima ya marehemu baba yako, nakupa wiki moja tu kuishi katika nyumba hii. Maana hii nyumba tumejenga mimi na baba yako. Na ukiendelea kuwa mkaidi utateseka mpaka unaingia kaburini.
Mganga bwana, mimi nimekuja kwako, kuna mambo naona sielewi elewi. Yaani mwenzangu amefanikiwa, alafu mimi sijafanikiwa. Alafu kingine, mzimu wa mamangu kila siku unanitokea.
Sasa nimekuja kwako hapa kwa sababu matatizo ndio yameanzia hapa hapa yani. Sijui unanisaidiaje.
Umekosea masharti. Ndio maana mwenzako kafanikiwa, wewe hujafanikiwa.
Naomba nisaidie mganga.
Sina cha kukusaidia tena, unyanyuke uondoke. Nimekwambia siwezi kukusaidia, toka!
Nipo mbele ya kaburi lako mamangu. Nimekuja kuomba msamaha mama kwa yote yaliyotokea. Ilikuwa ni tamaa tu za pesa mama. Lakini lazima utambue mama, mimi ni mwanao. Nimekaa tumboni kwako miezi 9 mamangu. Umenizaa kwa uchungu. Sikujua nilitendalo kama lingeleta madhara haya mamangu. Najua nimekukwaza, imekuuma sana. Nimekukumbuka sana mamangu.
Hata ulie ugalegale sitokusamehe kamwe. Na kuanzia leo sitaki tena ukanyage kwenye kaburi langu, hata kuja kufagilia. Wewe unakula vizuri, mimi nateseka. Na nakuhakikishia utapata tabu sana hadi unaingia kaburini.
Nimekuja kuchungulia na wasiwasi na kifo cha dadangu. Dadangu amekufa katika kifo cha kutatanisha.
Kweli dada yako amekufa katika kifo cha kutatanisha, na aliyosababisha alitaka kupata utajiri.
Ni nani huyo mganga?
Ni mtu wa karibu yake sana, tena anaishi naye kwenye nyumba moja.
Sawa, nimekuelewa mganga. Nashukuru.
Isma, tangu ulivyoisha msiba mwanangu, mbona hatujaonana?
Ni matatizo tu mama ya dunia, lakini tupo. Nipo mamangu. Vipi mjomba Makoba nimemkuta?
Mjombako Makoba alikuwepo ila katoka.
Basi sawa, hamna shida, maana nilikuja kumuulizia yeye ni matatizo yangu kidogo. Kwa hiyo mimi wacha niende tu.
Sawa mwanangu.
Mjomba. Mimi nimetoka kwako bwana, wewe kumbe umekuja huku.
Nani mjomba wako? Ningekuwa mimi mjomba wako, ungemuua dadangu. Sasa nakwambia hivi, ninajua kila kitu. Kama wewe ndio umemuua dadangu. Dadangu yuko makaburini kule, kafukiwa na mchanga. Wewe una relax, una enjoy kabisa na maisha. Alafu dadangu anateseka kule. Sasa nakuambia kitu kimoja, utateseka kama anavyoteseka dadangu chini kule. Mbwa mkubwa wewe. Eh? Dadangu anaumia, wewe relax. Sasa nakwambia kitu kimoja, utalipia kwa hiki ulichokifanya.
Janga. Mzee kashajua huyu. Ili balaa lake hili. Pani maisha.
Isma, mi na shida.
Shida gani tena?
Mi na shida na shilingi 20,000 tu. Na shughuli, rafiki yangu ana shughuli Mbagala kule. Inahitajika vijora. Na wenzangu wote washapata vijora, bado mimi tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie na mimi nikachukue kijora.
Wewe tatizo lako unapenda sana hela. Juzi hapo nimetoka kukupa 2000 ya bando. Jana umeniomba jelo, sijui ununue nini. Leo tena wataka 20,000. Au unaonga wewe?
Na nikosea sasa Isma. Yaani mimi unipe hela afu nikaonge kweli? Acha masiara bwana. Mimi kama nilivyokuambia na shughuli. Kwa hiyo wewe naomba tu nisaidie, mambo mengine achana nayo.
Sawa, sio kesi. Wewe nipe siku 2 au 3 hivi na isolve hiyo issue. Sema unapenda sana hela mamangu.
Basi fanya hivyo. Usiniangushe sije kaibika bure.
Ondoa shaka.
Nimefurahi. Asante.
Huyu mwanamke anapenda hela. Mimi cha ajabu nazitoa tu yani. Si ananiroga. Huyo mnyelamba huyo. Kwa wachawi. Ila sio kesi, nampenda hivyo hivyo bwana wewe. Panga panga. Bwana mimi huwa nasikiaga kwamba wewe huwa unakopesha mikopo. Sasa mimi kilichonileta hapa kwako leo bwana, nataka unikopeshe. Nataka unikopeshe kama 20,000 tu hivi. Nitakulipa siku mbili hizi, hata kama kwa riba yani. Nipo tayari kukulipa.
Unafanya kazi gani mpaka nikukopeshe hela yangu? Au unataka nigombane na mamako? Mi mamako ni rafiki yangu, nimesoma naye, sitaki kugombana naye. Huna kazi yoyote, kula kulala, we mtoto wa mama, nikukopeshe hela utanilipa nini? Hutaki kufanya kazi wala nini? Hivi leo kesho wewe yule mamako akidondoka wewe utaishije? Hautamani hata wenzio wanabeba mizigo, wanafanya biashara, eh? Lakini wewe hutaki kufanya kazi yoyote, ukizunguka mama amepika unaenda kula. Mimi siwezi kukopesha hela wewe hata siku moja.
Sasa mapanga panga. Hayo yote yanatokea wapi mamangu? Mimi nimekuja hapa nina shida, naomba unikopeshe pesa. Mimi sijai kukukopa wewe. Sijai kukukopa, labda useme labda nimekukopa afu sijakulipa. Sasa yote yanatokea wapi? Naomba unikopeshe, mimi na matatizo mamangu.
Nakwambiaje mimi hela nakopesha. Unaona watu hao wote nimewakopesha na wanalipa vizuri. Kwa wewe mimi siwezi kukukopesha. Huna kazi yoyote utanilipa nini? Eh? Au unataka nije nigombane na mamako? Hutaki kufanya kazi yoyote. Kazi yako wewe kuzunguka, ukiona mama amepika unaenda kula. Alafu nikukopesha hela yangu mimi ni hela ya biashara. Nasomesha watoto wangu kwa ajili ya biashara hii ya kukopesha. Eh? Utanilipa nini nikishakupa hiyo hela? Wenzio wanabeba zege, wanafanya biashara. Hutaki kufanya kazi aina yoyote. Alafu leo unakuja nikukopeshe hela hili? Haiwezekani. Siwezi nikakukopesha hela mimi.
Mapanga panga eh.
Nakusikia.
Umenichamba vya kutosha, inatosha mamangu, basi haina shida, kwa heri.
Haya, wasalimie.
Mama, mimi bwana na shida mwanao. Shida yangu ni ile ile ambayo umenizoesha mama. Mimi nataka hela. Mkwe yako Selina anataka kijola, wana shughuli huko kwa marafiki zake Mbagala huko. Kwako niombe hela kijola, mimi sina. Nikaona nije nikuombe mamangu, kipenzi changu, unanistiri mwanao.
Yaani wewe, mimi nakushangaa sana. Hivi wewe utakuwa lini mwanangu? Mbona hutaki kuelimika? Eh? Yaani wewe mpaka watoto wasiokuwa na akili wanakujua tabia zako. Wewe unaelimika lini? Makamu hayo midevu imekujaa, unaomba hela eti ya Selina, ya kijola. Hivi hela ya mwanamke ya kijola wewe utaomba? Kazi hutaki kufanya, kila ninachokuelekeza hutaki. Kwa nini wewe una matatizo hivyo wewe? Eh? Yaani mimi nimepata hasara. Hii hasara. Sasa umekaa kabisa unasema Selina mnunulie kijola. Nimekwambia Selina sio mwanamke, hakufai. Yule Selina wewe hakufai, lakini hutaki kunisikia. Kila ninachokwambia unisikii. Eti naomba 20,000. Yaani wewe kazi yako kazi 20,000, 10,000, 5,000, 2,000. Kwa hiyo utaomba hela kila siku. Eh? Kila siku utafanya kazi ya kuomba hela. Kufanya kazi hutaki. Kujituma, wenzio wanajituma wanapata hela, wewe hutaki. Wewe utakuwa binadamu aina gani mwanangu lakini wewe?
Basi mama, kisa tu nimemtaja Selina. Najua kwamba umpendagi Selina wewe. Kila siku nikukombaga hela kuhusu Selina, waga hivyo hivyo. Mara Selina mbaya, Selina kafanya hivi, Selina sijui nini, hakufai mwanangu, sijui kafanyaje. Yaani mpaka kuna wakati mwingine waga naisigi wewe kama babangu si alikosea kukuoa. Yaani kusogea issue ya Selina wewe unanikataa mimi mwanao, unazingua.
Yaani baba yako akose kunioa mimi? Yaani haki ya Mungu mimi nina mtihani. Wengine wanazaa watoto, lakini mimi mwenzenu nina shida. Hii shida haki ya Mungu. Yaani unakaa kabisa unaongea maneno hayo. Wenzangu wanazaa watoto wanawapa faida, mimi mwanangu ni hasara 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 mpaka kichwa kinaniuma. Sijui ataelimika lini mtoto yule. Mungu wangu we.
Boka, hivi hapa mtaani hapa hakuna mtu yote anayekopesha kopesha hela hapa?
Naam. Mwanangu, nahitaji kukopa pesa.
Nitaje kukopa pesa mwanangu na matatizo.
Ah, sio kesi. Hapa mtaani yupo mama mmoja mapanga panga. Ndo mama anayekopesha pesa peke yake.
Du. Basi fresh mwanangu.
Dada bana, kwanza asante kwa chai. Nimeshiba kwa kweli. Lakini dada, jambo ambalo limenileta hapa mimi bwana sio chai tu. Mimi na jambo langu lingine kabisa dadangu. Jambo lenyewe dada, nataka uniazime 20,000 tu. Yaani 10,000 10 mbili. Wifi yako Selina yule. Wana shughuli huko Mbagala huko. Sasa ataka kijola. Na mimi hela sina, mambo yangu yako vibaya. Sasa wewe binamu yangu bwana, yule mke mwenzio, naomba unistiri.
Kakaangu, sasa hivi sina hela. Nilikuwa na hela nimefanya matumizi yangu, hela imeisha. Nimebaki na 2000 tu hapa. Labda nikupe 2000.
No. Sasa kweli hali ngumu mpaka wewe. Sawa dada, wewe nipe tu hiyo 2000. Mimi 18,000 nitajua na tafuta tafuta vipi.
Kakaangu, tafuta kazi ufanye. Hayo maisha sio. Utaomba mpaka lini? Uone unadhalilika hivyo? Wewe ushakuwa mkubwa. Unahitajika sasa hivi na familia yako. Uone kama unadhalilika hivyo? Eh?
Dada,
Sisi wengine kutokuwa na kazi sio kwamba hatuna akili. Sema ni vile tu sisi wengine ni watoto wa mama. Alafu tumezoea kulelewa na mishangazi. Lakini haina shida. Maneno yako mimi nitayafanyia kazi dadangu. Wacha mimi niende.
Isma, hiyo hela vipi sasa? Mbona kimya? Yaani mpaka nikufuate kweli jamani? Shughuli zimebaki siku mbili tu. Ah, sasa nimekufuata. Naomba hiyo hela.
Mimi bado naipambania hiyo hela yani. Yaani siku mbili zote hizi mimi bado naitafuta 20,000 yani. Mambo magumu. Hapa kwenyewe nimepata 2,000 tu yani hapa hii. Pokea basi. Sasa hapo shilingi 18,000 hapo tuipambanie yani.
Upo serious wewe na mahusiano? Isma, upo serious kweli na mahusiano? Yaani unanipa 2000 mimi? Siku zote hizi nimekutaarifu kuwa na shida shilingi 20,000. Leo hii unakuja kunitolea 2000 kweli? Hivi unanichukuliaje mimi? Unaniona bei rahisi, si ndio? Wewe unasema unanipenda, unashindwa kunihudumia. Sikiliza nikwambie Isma, wapo wanaume wengi sana wanahitaji kuwa na mimi kwenye mahusiano. Nashindwa kwa ajili yako. Leo hii unashindwa kutambua thamani yangu kwako, si ndio? Siku zote watu wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Sasa kama umeshindwa kutambua thamani yangu, kuanzia leo mimi na wewe basi. Sitaki ukanyage nyumbani kwangu. Ukisubutu kukanyaga nyumbani kwangu, kitakacho kukuta hutakaa unisahau maishani mwako. Muone kwanza mwanaume suruali.
Haya maisha mpaka lini haya? Yaani umaskini, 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 umaskini. Yaani mimi nimezaliwa kuwa maskini au nipo sahihi? Lakini yani 20,000 ni hela ndogo sana unajua. Da.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishituka nipo mwenyewe, oh.
Hasa nisipokutengeneza wewe nitamtengeneza nani?
Hebu ngoja kwanza. Baby.
Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa
Wewe mbona unachungulia bro, vipi? Ha? Wewe kiziwi au unafahamu?
Baby, hiki ndio kijana ume nilikwambia kinanisumbua sana.
Ndio huyu.
Ndio hiki hiki.
Yaani kuna vitu nataka niviseme lakini naona aibu.
Baby, mimi nakuruhusu. Zungumza chochote kuhusu hiki kijana ume.
Mimi nishapewa ruksa na mpenzi wangu. Atakachokisema mpenzi wangu mimi sipingi. Naona ndugu yangu umepambana sana, umepambana. Unaona kama kuvimiliki vitu vizuri ni rahisi. Kaka, unatakiwa utafute hela. Yaani kikutazama kuanzia chini mpaka juu ya utosi hapo, gharama yako hata haifiki hata 6,000.
Hapo unajua umejitahidi sana, shati lako la buku tatu. Kasuale wala babu huku, yani kwenye rusha rusha. Sikiza bro, uwezo kumiliki vitu vizuri ndugu yangu. Wanawake kama hawa wanahitaji matunzo. Sawa? Hasa katika hizi rangi nyeupe kuna vitu wao wanahitaji. Sawa? Kingine, huyu mwanamke utakapokuwa unamuona sehemu yoyote pale, hebu mfano kama kituo cha polisi, kwa sababu hauna hela ndugu yangu. Sasa hivi mapenzi bila hela ni hakuna. No money, no love. Cha kukuongezea tu ndugu yangu. Hey, kijana mwenye huruma unajua.
Achana naye, mwache aondoke.
Hebu ondoka tu kijana, maana sisi nikakutia mwizi hapa. Maana unafanana na wizi. Babe, unatoa wapi watu kama hawa?
Baby, ni bahati mbaya.
Yaani ngoja kwanza. Unajua mimi nikajua tena unaweza nikakutana na mwanaume ambaye ana kitu. Anakaa kabisa hata hivi kweli baby, unakuta wanaume gani anakusumbua? Mlikutana wapi kwanza?
Baby, usiongee sana, ni bahati mbaya.
MBS Studio.
Umenipa donda ndugu lisilopona. Oh, oh, oh. Sina macho kwa kisogo siwezi ona. Oh, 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 oh. Umenitoboa tobo pale palipopona. Oh, umenipa mapigo ya kikolea ya kichina china. Oh. Mwenzako bado naugulia, naugulia. Oh. Sufuria la mkaa umeniweka kwa gasi nateketea. Oh. Mbala mwenzangu umetoweka kizani sina mshumaa. Oh. Ya Rabbi Mola ninusuru na fedhea. Oh. Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi. Oh. Mpenzi wangu, wewe ndo tabibu wa maradhi haya. Oh. Meseji ya ujibu, oh. Status unaviwo, simu upokei. Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema. Oh. Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema. Oh. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema. Oh. Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa. Oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishituka nipo mwenyewe. Oh, Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa mapenzi yanauzwa mamilioni, sijui wakina sisi tungependwa na nani? Au ndiyo hivyo kashanitenda, oh, sababu sina kitu masikini. Oh. Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani?
Takufa mimi oh. Mupenzi wangu, wewe ndo tabibu wa maradhi haya oh. Meseji ya ujibu oh. Status unaviwo, simu upokei. Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema oh. Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema oh. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema oh. Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema oh. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema oh.
Momo, mwanangu, haya mapenzi hayo wewe acha tu mshikaji wangu yani. Yaani huwezi amini nimeachwa mzee. Yaani nimeachwa mchana kweupe kabisa mwanangu yani. Selina. Huwezi amini mwanangu ameniacha kisa 20,000 tu yani. Yaani 10,000 10,000 hizi.
Mbili yani.
Yaani mwanangu mimi nimechanganyikiwa hapa. Yaani haya mapenzi yananifanya mpaka niwaze hata kwenda kwa mganga yani nikatafute hela za manyaunyau yani.
Waganga hapo, yani mganga yupo na mganga yuko fresh. Umeona? Sema shida ya sisi vijana tunaendekeza sana wanawake. Yaani wanawake ndio yani swala la mbele sana hilo kuliko kitu kingine chochote yani. Tuko tayari kutoa 100,000, 200,000 au 300,000 kumpa mwanamke kuliko kufanya maendeleo yetu sisi. Umeona bwana? Sema kwa swala ulokuja nayo hilo la mganga hilo nimefikia, umeona hapa? Yaani hapa hapo tunavyoona hivi nguo zote hizo hapo. Yaani mimi kwa ofisi yangu hii hapa, mimi naweka bidhaa zangu hapa, najaza wateja muda wote wamejaa hapa. Nilikuwa naogopa hadi kwamba kuna TRA nini nafunga na mimi nakaa zangu pembeni kama wengine wenye maduka yao. Lakini sasa hizi huwezi amini mimi Isma nalala hapa. Yaani nalala kwenye hizi mbao mbao. Nilikuwa natoka zangu nyumbani kwangu na kuja zangu hapa ofisini. Lakini sasa hizi nalala hapa hapa. Kwa hiyo kwenye swala la mganga ulilozungumza, kwa kweli nimeliafiki vizuri. Sasa shida ni moja kwenye waganga. Masharti mjomba Isma. Utaweza masharti wewe?
Wewe unazungumzia kuhusu masharti mzee? Kitu gani ambacho hakina masharti mwanangu? Mapenzi yenyewe yana masharti. Si kama hivyo nimeachwa mzee kisa 20,000 tu. Si ndio masharti yenyewe hayo? Wewe kama unaamini kwamba kuna mganga yupo sehemu wa maana yani kabisa, twende.
Mganga yuko amana. Yaani hapa ninavyokuambia tukifika tu pale haina haja ya kupiga simu wala kufanyaje. Tunatua tu mganga huyu hapa. Kila kitu kinaisha. Mganga bwana, si watu tumekuja hapa tuna shida. Na shida yetu kubwa zaidi tunataka tupate utajiri. Yaani tunataka sisi tuwe matajiri. Yaani tunanuka shida hapa tulipo. Na rafiki yangu hapo unavyomuona tunanuka shida hatari. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa zaidi tumekuja hapa ni mafanikio tu. Hamna lingine ambalo linaloendelea. Sisi mpaka kuna wakati tukikaa hivi na rafiki yangu tunahisi kama tumerogwa hivi. Tunahisi kama tuna mkosi. Tunahisi kama tumeruka vitu nje ya panda, sisi tumerogwa au tuna majini, hatuelewi yani.
Masharti mtayaweza?
Ndio tutayaweza.
Ndio tutaweza.
Chukua hichi kisu, piga magoti, shika kwa mikono miwili, mpe na mwenzio, choma kwenye hicho chungu.
Mkirudi majumbani kwenu mtachokiona, msishtuke wala msiulize.
Na mkikosea masharti msirudi tena hapa.
Ndio, tumekuelewa mganga.
Mnaweza mkaenda.
Halo. Msiba? Ah, sawa.
Nimekuitia hapa. Huo umati unaoona, huo umati upo kwa sababu yetu sisi, kati ya mimi pamoja na wewe. Nachomaanisha wewe ni mtoto wa kiume na mimi pia ni mtoto wa kiume. Inatoka ujikaze kwa hiki ninachotaka kukwambia. Najua ni kigumu sana kupokea, lakini uwe tayari kupokea kwa sababu ni mtoto wa kiume. Na sisi tumeomba tukiwa na koromeo, maana tunahitaji kujikaza. Maanake ukianza kulia basi utasababisha hata mimi pia nitakuwa na simanzi. Mjomba, hivi ninavyokuambia, mama yako amefariki. Naomba jikaze. Najua inauma sana, hata mimi pia inaniuma kama mjomba wako, lakini nimeamua kujikaza kwa sababu msiba ni wa kwetu. Nikisema mimi nilie, hatuwezi kufanya chochote.
Makoba alikuja mjombako Isma kukuulizia. Nimemwambia we umetoka.
Achana naye mbwa yule. Hebu nipishe hapo. Pusi mkubwa yule.
Ha?
Yaani yule Isma, yaani kaona kumuua mama yake ndo atapata utajiri. Ona sasa anavyohangaika, anaokota makopo na bado ataokota mpaka vinyesi vya binadamu kwa ujinga wake.
Hadi namuonea huruma shoga yangu. Maana sio kwa vile alivyo, sio kama tulivyomzoea. Yaani sasa hivi kachafuka, yaani utafikiri sio mtu katoka kijiji gani. Hata wa kijijini ana afadhali.
Amekondeana kama mwasilika aloacha dozi, bado kufa tu pale. Nywele sasa kama kabichi ambayo ilikosa kumwagiliwa maji, yani halina mbolea. Hani yule mkaka ni amekomaa, unajua amekomaa mpaka anatisha. Nikikutana naye unahisi kama ni gogo. Yule mkaka ni aje yule? Sasa ona, yani namuonea mpaka huruma kitu kinachomkuta.
Umemwona rafiki yake siku hizi anapendeza. Siku hizi ana hela. Yaani kapendeza hadi raha. Yaani ukimwangalia hadi raha, yani ana hela siku hizi maokoto yapo.
Kwa nini asipendeze? Lakini yeye hadi jamani unamuonea huruma. Sio kwa vile alivyo. Shoga yangu.
Yaani mimi ndo naomba akose vyote kuanzia ile nyumba aliyoacha mama yake na mama yake alivyomkosa na bado. Yaani pale naomba azurule tu mtaani hangaike. Kila anapokaa hapa unipa chungu. Hey, tuondoke shoga yangu.
Cheki macho yamekutoka kama maiti iliyofumaniwa. Mbwa wewe. Na nakwambia hivi utateseka sana, utaokota mpaka mavi na utatoboa vyoo, utanuka kila unapopita watu unanuka, mbwa wewe. Sasa nakwambia hivi, wewe umemuua dada yangu ili mradi uweze kupata utajiri, na utajiri wenyewe hujapata, zaidi ya kuhangaika tu na kuteseka. Sasa nakwambia wewe mbwa, bado utateseka sana, mimi nakwambia na kuhakikishia kabisa, umetangaza vita ya moto wakati nyumba yako ya manyasi. Na nakwambia hivi, utanuka kama shombo la feri pale, kila mtu akipita anafanya hivi, unanuka tu, mbwa mkubwa wewe. Na bado nakwambia iko kisasi, mbwa wewe, akiishi hivi hivi, paka mkubwa wewe. Unamwangalia nani? Mijicho mikubwa.
Kuanzia leo unatakiwa uondoke katika nyumba hii. Muda niliokupa wa kuishi hapa umekwisha. Sitaki kukuona.
Naugulia oh. Sufuria la mkaa umeniweka kwa gasi nateketea oh. Mbala mwenzangu umetoweka kizani sina mishumaa oh. Ya Rabbi Mola ninusuru na fedhea oh. Mpenzi wangu wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi oh. Mpenzi wangu wewe ndo tabibu wa maradhi haya oh. Meseji ya ujibu oh. Status unaviwo simu upokei. Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema.
Naomba unisaidie. Nimekwama. Yaani sina pa kwenda. Dunia imenitenga. Binadamu amenitenga, wote wananinyanyapaa. Naomba unisaidie japo hifadhi tu hapa kwako yani. Maana sina hata pa kulala.
Isma, nilikwambiaje kuhusu kukanyaga nyumbani kwangu? Nilikwambiaje? Au umesahau? Kwanza, nani akupe hifadhi? Wewe muuaji usiyekuwa na haya. Kama umeweza kumua mama yako mzazi aliyekuzaa kwa uchungu leba. Wewe unaijua leba wewe? Kama si laana kitu gani? Yaani unamuua mama yako kwa ajili ya utajiri. Tamaa zimekujaa hapo ulipo, akuhifadhi nani? Unanuka laana wewe. Hapo ulipo una mbele wala nyuma. Sura imekupalama kama uji wa ulezi. Una hata haya eti mimi nikuhifadhi ndani kwangu? Umemuua mama yako, sembuse mimi. Siku moja sitakuja kunichinja humu ndani kama kuku. Wewe mwanaume wewe. Yaani nikikuangalia, nikikutazama kuanzia kichwani mpaka miguuni, sijui nikufananishe na kijibua gani kilichokosalishe. Wewe mwanaume wewe umechelewa. Yaani tena naomba uondoke haraka iwezekanavyo. Sihitaji kukuona katika nyumba yangu. Ondoka. Huu si wakati wa kuoneana huruma. Kwa wewe ambaye una haya, uliyeua mzazi wako, kila ukipita sehemu unanuka shombo la laana. Una laana kubwa na utateseka sana. Toka nyumbani kwangu Isma. Toka nyumbani kwangu. Naomba uondoke haraka, usinitie nuksi mimi. Toka nyumbani kwangu. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga malango haya. Naomba uondoke. Mwana haramu wewe. Ondoka! Isma, naomba uondoke. Toka bwana wewe. Hey! Halo! Lako hilo lisevu. Ukitaka ondoka nalo, kaliandika kwenye dari nyumbani kwako, iwe historia katika maisha yako. Mwana haramu wewe. Na bado utateseka sana maisha yako mpaka unaingia kaburini. Mimi ndo Mnyiramba, kachezee makabila mengine.